Wakati ambapo Chris Brown anaendelea na ziara yake ya Under the Influence huko Ulaya, ambapo London aliperform tarehe 16 Alhamisi, Birmingham akaperform tarehe 19 Jumapili, halafu London tena aliperform Jumatatu na atarejea tena Manchester ambapo atapiga mfululizo show tatu. Kwa hiyo baada ya London akawa amepumzika kidogo, na kwa mujibu wa ratiba yake Ufaransa ndio ambao wanapata shangwe Alhamisi hii. Diamond Platnumz vile vile yuko huko nchini Uingereza, na hizi hapa ni video ambazo ameshare kupitia Insta story ambazo zinamuonesha akiwa ana party pamoja na meneja wake Sallam SK, halafu katika klabu hiyo hiyo yupo Chris Brown vile vile. Unamuona kwa mbele pale akiwa anamface Chris Brown. Hakuna picha ambayo iko wamepiga pamoja ama video ambayo iko close, lakini kama unakumbuka ile interview aliyofanya Sallam SK kupitia Mjini FM miezi kama miwili iliyopita au moja na kitu, alisema kwamba wamepata mwaliko kutoka timu ya Chris Brown ambapo angepewa access ya kuonana na Chris Brown, hivi ambavyo umeona imetokea. Kwenda hapa sio kwamba ni coincidence ama tu kwamba Diamond alikuwa kwenye club alafu akamwona Chris Brown. Hapana, hiki ni kitu ambacho kimepangwa, kwa maana ya kwamba Diamond na timu yake amepata access ya kwenda kuwa katika club moja na Chris Brown. Na hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba pengine Diamond yupo hatua chache kuweza kumfikia Chris Brown na pengine kufanya kolabo. Ni kitu ambacho kikitokea itakuwa moja kati ya kazi kubwa kabisa kwa Diamond, kwa sababu Chris ana sifa kubwa sana ya kufanya kazi na wasanii wa Afrika na amekuwa akipenda sana kushirikiana nao. Kwa hiyo bado tu East Africa tumeona kwamba wa Nigeria wamepata mashavu mengi sana, so bado sisi pengine Diamond anaweza kawa ndo msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata kolabo, na kwa sababu hii hapa ni dalili njema sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.